Mambo tutakayojifunza hapa ni ya msingi sana katika ndoa, lakini pia ya msingi sana katika mahusiano kwa ujumla. Wangapi wana mahusiano yoyote? Maana siku hizi vijana ukisema mahusiano maana yake watu hawaelewi, lakini mahusiano baba na mama ni mahusiano. Sawa sawa, wafanyakazi wenzako ni mahusiano. Sasa wakiuliza una mahusiano, wanamaanisha tu uchumba. Sio hiyo ni kutenguliwa kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza katika muktadha wa ndoa na familia, lakini pia kanuni hizi na mambo utakayojifunza ukiyabeba vizuri yatakusaidia namna ya kuishi na watu vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Nilipokuwa nawasikiliza watu wa biashara, wana mambo wanayoyasema, wanasema hivi: moja, mtaji wako wa kwanza ni wewe mwenyewe. Amen. Wafanya biashara mnakubaliana na mimi eh? Kwa siku hizi nimejifunza kutoka kwa watu. Mtu akija ananiambia sina mtaji, malalamiko kibao, najua huyo sio mfanya biashara. Nimefundishwa na wafanya biashara. Kwa sababu mtaji wa kwanza ni mimi. Bwana asifiwe. Mtaji wa pili ni watu ninaowajua. Waingereza wanasema social capital. Watu ninaowajua wanaonizunguka. Mtaji wa tatu ndio fedha. Na vimepangwa kwa umuhimu na kwa kipaumbele hivi hivyo. Mimi kwanza najiangalia nina nini, naweza kufanya nini, maarifa, ujuzi, nguvu, nini, kila kitu. Alafu cha pili watu, cha tatu fedha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pamoja na kwamba somo hili msingi wake ni katika ndoa, lakini pia ukizishika kanuni na mambo tunayojifunza yatakusaidia kutengeneza mtaji wa watu. Hello? Kwa hiyo ni somo la kila mtu. Upande mmoja. Upande wa pili, kama uko kwenye ndoa unatarajia kuingia huko mbeleni, ni la muhimu sana ili utakapoingia uingie na mtazamo sahihi. Na leo ninaamini kuna watu waliotaka kuoa mwaka kesho, lakini baada ya somo hili wataoa mwaka kesho kutu. Amen. Kwa sababu kuoa au kuolewa sio swala la umri, na utayari sio tu kwa sababu una kazi. Ni zaidi ya hapo. Kuota ndevu hata mbuzi wanaota. Kwa useme nataka kuoa kwa sababu ndevu zimekuja. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaangalia kwenye somo ambalo nimeliita kiini cha ndoa. Biblia inafundisha kwamba kiini cha ndoa ni kujidhabihu na kujitoa kwa ajili ya mafanikio ya mwenzi wako. Kujidhabihu, kujitoa kwa kujidhabihu kwa ajili ya maendeleo na mafanikio na furaha ya mwenzi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapo na ninapoingia, au kama niko tayari kwenye ndoa, au kama nafikiria kuingia kwenye ndoa, mahusiano haya ya mke na mume, of course na mahusiano mengine yoyote ya wanadamu, maana huu ni msingi wake, ni fundisho katika ndoa, lakini ni fundisho pia la ujumla, ni kuwa tayari kujidhabihu. Kujidhabihu ni sacrificial, kuachilia ya kwangu, kujitoa kwa kumaanisha kwa ajili ya mwenzako. Hiki ndio kiini. Kwa hiyo kwa msingi huu, ninapoingia kwenye ndoa, it's no longer about me. Inakufa kuhusu mimi, inakuwa kuhusu yeye. Na yeye inakuwa sio yeye, inakuwa mimi. Kwa hiyo naweza nikakwambia kwa ujasiri, hauingii kwenye ndoa ukapate raha. Unaingia kwenye ndoa ukatoe raha. Kwa hiyo mimi kusudi, kiini, lengo langu ni kuhakikisha huyu mama pale, huyo dada yule anafurahia maisha, ana enjoy. Na yeye lengo lake ni kuhakikisha mimi nina enjoy. Kwa hiyo interest zangu naziweka chini, nainua interest zake, na yeye interest zake anaziweka chini, anainua interest zangu. Study, research imeonyesha kuachana kwingi katika ndoa, divorce nyingi zilizopo katika ndoa, msingi wake ni watu kutokubali kujidhabihu.
Sababu zinaweza kuwa nyingine tu nyingi ukazitaja, lakini ukizifuatilia zinakwenda zinapoishia mzizi wake. Mtu hakuwa tayari kuishi kwa manufaa ya mwenzake. Huu ndio msingi. Kwa hiyo kijana, kama hujawa tayari kuishi maisha ya namna hii, naomba hata kama umetangaza uchumba hapa, sogeza tarehe mbele. Kwa hiyo inamaanisha upendo msingi wake ni matendo, sio hisia. Na ndio maana wahubiri wengi ukiwasikia tutakwambia, tunapoongelea habari ya kutoa, hiyo ndio tunaongeleaga hapa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata tunasimama akamtoa, sema akamtoa hapa. Kwa vivyo hivyo, kama jinsi nilivyompenda mke wangu, kinachofuata sio swala la hisia, ni swala la kufanya actions. Na Biblia inapoongelea habari ya upendo, inaupima upendo kwa utayari wangu wa kutoa, sio kupokea. Kwa kiwango gani niko tayari kujitoa kwa ajili ya mwenzi wangu, niko tayari kupoteza uhuru wangu kwa ajili yake, niko tayari kutoa muda wangu wa thamani kwa ajili yake, hisia zangu kwa ajili yake, rasilimali zangu kwa ajili yake, kuwekeza muda wangu wa thamani, kuwekeza hisia, kuwekeza rasilimali ndani ya huyo mtu. Upendo kwa maandiko unapimwa kwa utayari wa kutoa na kujitoa, sio kupokea. Haleluya. Kabla brother hujamwambia huyo dada na kupenda, pima moyo wako kwanza, ni kwa kiwango gani uko tayari kujitoa kwa ajili yake. Usisikilize hisia na vitu vinavyotembea kwenye mwili wako. Huo sio upendo, zinaitwa hisia, na baada ya muda huwa zinakufa. Huu ndio msingi wa ndoa ya Kikristo na maisha ya mahusiano ndani ya Kristo Yesu, hata kuhusiana na ndugu kwa ndugu. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24, baada ya kusema hayo Mungu akasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nafikiri jambo rahisi kuacha bila kuwa na mtazamo wa kujitoa. Baba kakulea, mama kakunyonyesha, kakubeba kwenye mbereko, amekusomesha kwa taabu, alafu leo unatakiwa utoke. Unasikiaga kina mama anasema, yani mimi mama yangu ndio kila kitu. Au wa baba anasema, yani mimi baba yangu ndio kila kitu. Lolote baba akisema sisikilize mtu mwingine. Umewahi kuwasikia eh? Ukimsikia hivyo kijana bado wa hivyo, usiolewe naye. He's still a mommy's boy and mommy's boy don't marry. Mtoto wa mama hajawa tayari kuoa, akae akue kwanza. Naanza kupiga simu kwa mama yako, naongelea mke wako. Childish. Utoto. Kwa hiyo nikupe kwanza ushuhuda wakati naendelea. Wakati naenda kutoa mahari kwa mke wangu, baba yangu alikuwepo, tukawa kwenye gari. Gari kapata, rafiki yangu alikuwa amenipa gari. Gari ndo ameingiza, tukao nafikiri alikuwa hajatoa, kuna kakitu huko hajatoa. Ikachemsha, ikaunguza ile cylinder head. Tukakaa pale kama masaa 5, fundi anatupa tumaini, itakubali, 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 itakubali. Saa 1 ndo anatuambia hii imeshindikana. Kabidi tukodi gari nyingine kwenda. Sasa babangu tulikuwa tunaongea. Kwa hiyo tulipoingia kwenye gari akaniuliza swali hili. Akaniambia, mwanangu, hivi tulivyosumbuka hivi leo kwenda, ikitokea umekuja nyumbani ukakuta mama yako na mkeo wanagombana, utafanya nini? Nikamwambia nitatafuta nani mwenye makosa kwanza. Jibu langu la kwanza, wala sikufikiria. Akaniambia mama yako ndio ukakuta una makosa. Nikamwambia nitakuita baba, chukua mkeo ukamwadhibishe. Sikutani, nilimwambia mzee wangu, alicheka sana. Akasema nasubiri kuziona hizi nyakati. Haleluya. Na sikufikiria mara mbili. Ilikuwa imeandikwa ndani mwangu, imekuwa sehemu yangu. Wakati nao nilikuwa nimekua, sio kwa umri tu. Yani I was mature. Nimeelewa msingi wake wa kuondoka. Hiyo inamaanisha kwamba kila mmoja ashughulike na mke wake. Ndio nilivyokuwa namwambia baba.
Acha nidili na mke wangu, mzee dili na mkeo. Kwenye kipindi hicho umama kwanza umewekewa pause. Baba shughulika na mkeo na mimi nishughulike na kila mtu na mke wake. Uko tayari kwa ajili ya level hiyo kijana? Ndo kuondoka huko, ndo kutoka. Unakuta eti kijana wa kiume amekaa na dada zake wanamjadili mkewe. Nasema huyu mbumbumbu kabisa huyu. Ukiwa atandikwe viboko. Na yeye kabisa unaunga. Hey, kwa kweli, yani huyu wifi yenu. Hey, we. Uliondoka hujaondoka? Sasa nilikuwa nakuonyesha tu mstari kuonyesha ni kwa namna gani jambo hili linahitaji kujitoa kwa ajili ya manufaa ya mwenzi wako. Huu ndio msingi. Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari wa 21. Mstari wa 21 unasema, hali mkinyenyekeana katika kicho cha Kristo. Huyo ni nani na nani? Mke na. Ili utafasiri vizuri yanayofuata lazima uanzie mstari wa 21. Kwa pamoja na kwamba mwanamke anafuata anaambiwa enyi wake watiini waume zenu, ni katika context ya kunyenyekeana wote wawili katika kicho cha Kristo, kwa hofu ya Kristo. Simnyenyekei mke wangu au kunyenyekea naye kwa sababu ameperform, kwa sababu amefanya vizuri, wala ni kwa sababu namuogopa au namheshimu Kristo, sio kwa sababu yake. Hiyo ndio level ya Ukristo katika ndoa. Na yeye sio kwa sababu nimejitahidi sana, ila ni kwa sababu ya kicho cha Kristo. Mtu mmoja aseme haleluya. Kwa hiyo unamtreat mkeo na mmeo katika unyenyekevu, sio kwa sababu amestahili, ila kwa sababu Kristo aliyekufia anastahili. Tukifika viwango hivyo, hutasikia maneno hajafanya hivi na mimi sitafanya hivi. Ukiona hivyo bado kuna utoto kwa habari ya imani. Na Kristo anatusaidia kuendelea kukua na kuchuchumilia ukomavu katika Kristo Yesu. Sasa unaweza ukaelewa kwa nini ukisikia nyie vijana tunasisitiza usioe, usiolewe na mtu asiyemwamini, hawezi kuishi hivi viwango. Hivi viwango nitakuonyesha baadaye, vinawezekana tu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mwanadamu wa kawaida hawezi. Tukisema tujiachilie kwa Roho Mtakatifu ana ndoa, watu wanafikiri Roho Mtakatifu ndio kwenda tu kutenda mamiujiza kule na kwenye mikutano. Ndoa ni jambo la kiroho, linaendeshwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya neno la Kristo, na pendo la Kristo likijaa ndani yetu ndio tunaweza tukalitoa. Hilo halina mawamawa, lakini pendo tunalofundishwa kwenye kitchen party haliwezi kusustain ndoa. Sasa watu wengi wamekuwa wanajiuliza siku hizi, kwa nini zamani wazazi wetu hata ambao kumjua Kristo walikaa kwenye ndoa? Ni mitazamo imebadilika. Si unajua eh? Siku hizi vijana, watu leo tunaingia kwenye ndoa kwa ajili ya furaha zetu wenyewe. Kweli si kweli? Hata unayemtafuta, unamtafuta kwa misingi yule atakayenipa furaha, sexual furaha, sexual pleasure, furaha za tendo la ndoa ndio msingi, furaha za kihisia. Haijawahi kuwa hivyo katika Ukristo. Msingi ni mimi na wewe kwenda kutoa na sio kupokea. Kila mmoja aingie, sisi tuliomo kuanzia leo tujue nimo humu ndani kwa ajili ya kutoa, sio kupokea. Kila mmoja akomae na kutoa, ashinde mechi zake za nyumbani katika kicho cha Kristo. Jamani, neno kicho mnakijua? In the fear of the Lord. Kicho ni level kubwa ya kumheshimu Mungu. Mstari wa 22, baada ya hayo ndo anasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Jamani, hii level ni ya juu sana. Siri iliyopo, huwezi kumtii Bwana wetu kwa nguvu zako. Si unajua hilo? Kitu gani kinatusaidia tumtii Bwana wetu Yesu Kristo? Roho Mtakatifu. Kwa manake, na kitu gani kitatusaidia kumtii mume wako? Roho Mtakatifu. Maana ndoa ni jambo la kiroho.
Mpaka Paulo analifananisha na habari ya Yesu. Hii sio ya watoto. Mstari wa 27, lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Naomba nisisitize wamama, naomba mnisikilize. Inasema muwatii waume zenu, sio kila mwanaume. Wanawake nisikie mnasema haleluya. Kwenye kiwango hiki cha utii kilichoelezwa ni kwa mumeo, sio kwa kila mwanaume. Tunasikia malalamiko mengi sana ya wababa kwenye kizazi chetu, wakilalamika kwamba wake zao wanatoa utii kwa watu wengine, wanaume wenzao zaidi ya wao. It is a grave mistake. Ni kosa la jinai. Ni kukanyaga fahali ya mume wako. Atajiona a less of a man. Kwa mfano, kija mimi kuniomba ushauri, kama jambo sio la ovu, kama alivyosema mmeo amesema hivi, na nina ushuhuda. Kuna baadhi ya wanaume hapo wamekataza wake zao kuja ibada za katikati, wamekuja kuniuliza, nimesema yes, usije, alafu tutashughulika naye kwenye maombi, kwa sababu uasi hautoki kwa baba. Kama hajakwambia kutenda dhambi, tii. Kristo na kanisa hawako level moja kwenye habari ya kutii, kumbuka. So forget about Beijing. Mfano uliotolewa ni wa kanisa na Kristo. Level zinajulikana. Bwana asifiwe. Hii kuiishi hii unahitaji Roho Mtakatifu. Mstari wa 25, enyi waume, wanaume, haleluya. Unaogopa kumwambia mkeo kipato chako akijua atakuwa na matumizi zaidi. Yesu mbona alishuka akaja hapa, wewe ukiwa mburukenge uko dhambini? Ulikuwa umefanya kitu gani kizuri? Nilikuwa nimefanya kitu gani kizuri cha yeye kustahili kuja? Akamwaga damu yake, akatoa uhai wake. Na yeye angeficha ficha tungekuwepo. Enyi waume, wapendeni wake zenu. Aha, kiwango ni kikubwa. Kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Akafanya nini? Kwa ajili ya nani? Yake. Na kuna kusudi. Ili kusudi alitakase na kulisafisha kwa maji na katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa wanaume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Apendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Nimewaambia wachungaji wa JCC, ukipiga mke umepoteza sifa ya kuwa mchungaji. Sihitaji hata kujua, ondoka papo kwa hapo. Mtu mmoja ananielewa? Na vijana mnaokuja kuoa, nikisikia umepiga mke, natangaza hii kwa sababu tutaifanya huko mbele. Tutakuleta hapa tukuchape sungusungu. Wangapi wananiunga mkono? Nimeungwa mkono. Pigeni makofi kama mnaniunga mkono. Au tukuombe uupige mwili wako mbele ya kanisa, kwa sababu ndio inavyosema. Kama huwezi kujipiga mwenyewe, unapata wapi nguvu ya kujipiga mwenyewe kupitia mkeo? Eti unamfundisha. Roho Mtakatifu kashindwa kumfundisha. Hivyo viboko vyako ndio vitamfundisha. Unamwadibisha. Wewe umeadibishwa na nani? Sasa wale wenye mahasira kama mimi, ngoja niwape njia rahisi. Chukua kipande cha godoro la Dodoma, weka chumbani. Hasira zikipanda, shika godoro, uma. Kama haitoshi, tundika yale majitu, kanunue yale wanaopigaga box, lining'inize chumbani. Ukikasirika sana, kapige nguvu pale, umalize nguvu zako. Si unataka kupiga? Piga, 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 ukimaliza hilo sio mwili wako. Usije ukapiga mwili wako. Usiniambie mimi ni Muha au Msukuma. Sisi lazima tupige. Wewe sio Muha, wewe ni Mwebrania. Kama unaamini sema haleluya. Na wewe sio Masai. Mori yule wa kupanda ni mapepo. Ukiokoka yanatoka.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Si mimi tena ninayeishi, bali Kristo. Kristo ni Masai. Haleluya. Mstari wa 20, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Kwa baba wenzangu, Bwana asifiwe. Sasa nilikuwa nakuonyesha tu msingi wetu mkubwa kwamba lazima kujitoa, kujidhabihu kwa ajili ya manufaa ya mwenzi wako. Haleluya. Kwa hiyo nimeelezea hiyo kujitoa. Sasa nini tatizo kubwa? Nimekuwa na tafakari. Nini ni tatizo kubwa kwenye ndoa? Kizuizi kikubwa cha moyo wa utumishi ndani ya ndoa na katika mahusiano ya kawaida, ili uweze kuishi hayo mambo lazima uwe na moyo wa kujitoa, servanthood heart, yani moyo wa kutumika, wa kuwatumikia wengine. Lakini kizuizi kikubwa cha moyo huu kujengeka ndani ya mtu ni asili ya ubinafsi iliyo ndani ya moyo wa mwanadamu aliye kwenye anguko. Asili ya ubinafsi. Adui aliyepo masaa yote, wakati wote kwenye ndoa anaitwa ubinafsi. Shughulika naye. Kama Mungu alivyo, alipo, alivyo, yupo kila mahala saa zote. Umimi ndio upo kila wakati kwenye ndoa, linazunguka tu hivi, linasubiri. Nataka ujue hivi, kila mwanadamu ana degree, ana kiwango cha ubinafsi. Kwa lazima kila mmoja atambue kwamba ndani yangu kuna shida na tatizo la ubinafsi, la umimi. Kwa hiyo lazima nishughulike na hicho kitu ili niweze kuyaishi hayo tuliyoyasema kule juu. Sasa moja ya changamoto ya umimi ni kwamba umimi unakufanya usione umimi wako, uone wa mwenzako. Wa kwako uoni. Ubinafsi unakujengea na kukupiga upofu. Usione wewe ubinafsi wako, unaona wa mwenzako. Na huo wa mwenzako unakukasirisha, unauona yani sasa huu hapana, yani hapana. Alafu wako wa kwako uoni. Na kwenye mahusiano ya wao yoyote ndio ilivyo. Ukishakuwa unataka wewe ndio uletewe furaha, wewe ndio uenjoy, wewe ndio kila kitu uridhishwe, wewe kila kitu ni wewe, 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 wewe tu. Kwa uoni ya mwenzako na uwezo ukayaona na wewe yale ya kwako ambayo ni ule ubinafsi. Kwa hiyo ni kidonge kimoja cha hatari, ni kansa moja ya hatari sana. Na jambo moja, mazingira ambayo yameonyesha, nilisema mwanzo, mazingira ambayo yanaleta migogoro mingi kwenye ndoa ni pale mwenzi mmoja anapokuwa na ubinafsi, akafanya jambo katika ubinafsi, mwenzake akaitikia kwenye ubinafsi wake na yeye kwenye ubinafsi, moto unawaka. Umeshawahi kusikia mtu anasema kwa uchungu alionisababishia lazima naye apate uchungu? Umeshawahi kuisikia kwenye ndoa? Siongelee nje ya ndoa, yani mke na mume, ndani yake anasema yani kwa hili hakatizi na mimi lazima na yeye asikie haya maumivu, ajue na yanaumaje. Na huo ushauri unatoka kule kwa yule mwovu kupitia kwa marafiki zetu. Wanaanza kukwambia yani hawezi kukuumiza hivyo ukamwacha hivyo hivyo. Lazima naye asikie, ajue uchungu ikoje. Hello? Umeshasikia watu, mwanaume au mwanamke ametoka nje ya ndoa na mwenzake anatoka nje ya ndoa kulipizia. Hello? Inatokea itokei? Kanisani inatokea itokei? Mpaka kanisani. Kwa nini? Anaitikia kwenye ubinafsi, sababu yule alitaka pleasure, ndio ubinafsi uliompeleka atoke. Yaani kuna kitu, kuna raha fulani aliitaka huko alikoenda au kitu fulani, kwa kujiangalia mwenyewe bila kumfikiria mwenzi wake, bila kufikiria watoto, bila kufikiria jambo jingine lolote, amejifikiria mtu mwenyewe. Mtu anapotoka nje ya ndoa kwa mfano, ni ubinafsi ndio umemtoa. Kabla ya pepo la zinaa limepandilia kwenye ubinafsi.
Sababu angewafikiria familia, reputation ya familia yake, hiyo ingetosha. Angewafikiria watoto. Hebu jiulize, jiulize tu, jiulize kwanza. Umewahi kujiuliza? Umekwenda kule ukashikwa ugoni, ukatoka kwenye gazeti. Hao watoto umewafikiria aibu atakayoipata baba yao na fulani shuleni kashikwa ugoni? Umewahi kufikiria? Eh? Umewahi kufikiria? Sasa kwa sababu hatufikirii katika hiyo picha, ninajiangalia mimi tu, nipate pleasure, nipate raha hiyo unayoitaka, nionekane hiyo tu, yani ni hiyo tu, kila kitu unafanya hivyo, umejiangalia, nimejiangalia mwenyewe. Ndio changamoto inapoanzia. Hello? Bwana asifiwe. Huwa panatulia. Mtu mmoja kwenye ndoa akitenda kwa ubinafsi, mwenzake akatenda tofauti kwa upendo, kama tulivyosema, ile kitu imeisha. Changamoto inakuja tu, ubinafsi, ubinafsi, moto unawaka. Kwa suluhisho, akiinuka mwenzako kwa ubinafsi, inuka kwa upendo, itakuwa salama. Pamoja na kwamba inahitaji wote wawili kuishi kwa upendo, inakuwa ni wonderful marriage, ndoa safi nzuri. Lakini hata mmoja kwenye tukio fulani akichagua kwenda huo mwelekeo, panakuwa na amani. Lakini kama kila mmoja ataangalia matakwa yake mwenyewe, ndio maana unasikia kwenye familia mtu anasema, we mbwa tu, wewe ndio mbwa mara mbili. Bwana Yesu atusaidie. Hata kwenye masuala ya maono, kila mtu anapambana cha kwake. Hauwezi, hauwezi. Hii mimi nimekuwa nayo toka nikiwa mdogo. Mama yangu aliniambia basi lazima iwe hivyo. Kang'ang'ana, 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 hapindi. Mimi si unanijua, sipindi kushoto, sipindi kulia, nikinyoka kama rula ya chuma. Wewe tusema Roho Mtakatifu nifanye kwa rula ya raba iwe naweza kupinda. Amina. Jamani, hili jambo ni zito. Siongelee mambo mepesi mepesi, kuna mambo mengine they are so dear, yani yako kwenye moyo wako mno. Lakini ndivyo Biblia imesema, nyenyekeaneni ninyi kwa nyinyi katika kicho cha Kristo. Alafu haya mengine ndio yanafuata. Ngoja niseme, ukiingia kwenye ndoa kama ilivyo kuingia kwa Kristo, umepoteza maisha yako kwa mwenzi wako. Najua naongea maneno mazito sana leo, lakini ndio ndoa iliyo kwenye maandiko. Sijui ndoa nyingine, sikuwahi kufundishwa. Ngoja mimi nisitiki kwenye iliyo kwenye maandiko niiseme hiyo. Achana za kwenye kitchen party. Amen. Hello? Sasa kijana, hebu jiulize. Unasema unataka kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya tendo la ndoa, si ndio hivyo? Alafu mkeo akaugua miaka 3. Utaishije? Pamoja na kwamba tumeona asubuhi ni hitaji, lakini mazingira yakawa hayaruhusu. Umeshawahi kusikia watu wanasema kwa kweli mchungaji, nilikaa nikaona si unajua kwanza tendo la ndoa ni hitaji la mwanaume, kwa hiyo imeshindikana, ikabidi nitoke tu, Mungu atanisamehe. Unafikiri unaweza ukasustain hiyo bila kuwa na upendo wa kweli? Viwango viko juu sana. Jamani, hivyo ndio viwango vya kimungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana nikakwambia hivi, kuna watu baada ya mafundisho yangu haya ya leo, ulitaka kuoa mwakani, utasogeza muda mbele. Ukijitathmini kiukweli utaona hujawa tayari. Ndevu nazo ila hujawa tayari. Sababu nataka ufanye mikesha ya kutosha. Na mikesha sio kuomba akupe mke. Ni mikesha ya wewe kufa. Kuna vitu tunatumia muda mrefu sana. Funga siku 40 yetu naomba Mungu akuonyeshe mke. Mimi sifanyi hiyo. Kweli nakwambia, siku 40. Kabisa. Funga siku 40 ufe. Ukifa utampata huyo mke. Utakutana Kalvari. Ukikutana na mtu huko Kalvari, mwingine amepigwa msumari pamoja na Yesu mkono wa kulia, mwingine amepigwa msumari na Yesu pamoja mkono wa kushoto. Yesu ana muscles tick, rangi, anajali. Alafu sasa hukai na kuanza kutiki, ninajali. We hapana, unaangalia tu mimi napata nini. Yaani unaangalia tu unapata nini. Na ndio msingi, changamoto kubwa ya ndoa kwenye kizazi chetu ni hicho. Unasikia tu kadada, kama sio hivi mimi natoka, mimi natoka.
Nina wazazi bwana, usinitishe. Nisikutishe. Tulikuja kutishana. Na elimu yangu na mshahara wangu hunibabaishi. Siwezi kushindwa kuishi bila wewe. Nyenyekeaneni kwa kichwa cha Kristo, sio kwake. Mshahara. Mbona ukuolewa na mshahara wako? Wakati unaolewa ukuwa na mshahara, ukuwa nao. Kwa nini ulikubali kuolewa wakati una mshahara na una kazi yako na elimu ulikuwa nayo? Leo mbona vimekuwa ni vigezo kwamba nina hivi siwezi kuishi na wewe? Mbona hukuweza kuishi bila mimi kabla, au kuweza kuishi bila huyo kabla? Huna hivyo, ukiwa na hivyo tena na pesa ulikuwa nayo na maofa ukanipiga. Mwambie jirani yako, hii ndio ndoa yenyewe ya Kikristo. Achana na magazeti, achana na movie. Acha zile watu wanatembea wanacheka tu. Na wewe unakwenda natafuta mwanaume atakuwa anasema kaoe chizi. Kaolewe na chizi ambaye mambo magumu atacheka tu. Brother, napambana mambo watoto wajaenda shule. Unataka ndio hii. Wewe acha mambo yako bwana. Nina barua tatu. Mtoto wangu wa kwanza barua nadaiwa ada, ya pili, ya tatu. Alafu nategemea niwe great in the bed. Are you crazy? Hatuishi mbinguni, bado tuko hapa. Na ndio maana mbinguni hakuna ndoa. Ni hapa hapa. Tunamalizana hapa hapa. Mbinguni utakuwa jirani yangu mke wangu. Haleluya. Kama kuna kigezo vijana mnaochagua na kuchaguliwa, kigezo cha kwanza kucheka, pima degree ya ubinafsi wake. Hivyo ndo unatumia mbinu. Nawapa vijana mbinu za kucheki. Unachomeka vitu vidogo vidogo, unaangalia huu ubinafsi wake ni wa degree gani. Ukiona huko juu sana unaingia chaka. Nilipokuwa chuo, mke wangu ni shahidi. Si mnaona niko vizuri vizuri eti. Sana miaka 50 na kitu. Kipindi hicho nilikuwa naonekana sharp kuliko sasa. Hello? Au hamjanielewa eh? Nilikuwa sharp, sio sasa hivi. Nilikuwa sharp yani. So sharp kichwani, anaonekana vizuri, handsome boy. Sasa mnasubiri mpaka mje mnisifie siku nimekufa. Acha nijisifie kidogo. Ukiwa handsome, si unajua kwa wadada pale chuoni sikuwa vibaya, yani na serikali ilikuwa inanilipia. Kwa hiyo natoka familia ya kiwango cha chini, lakini naishi maisha ya anointing ya Bwana na dolari mfukoni kwa sababu ya neema ya Kristo. Amina. Na ka scholarship ninako. Kwa hela nilikuwa nao. Kwa maisha nayoishi hayafanani na ninakotoka. Si unajua unaweza ukafeki kama ukiamua, si ndio hivyo? Watu wanaweza kufikia huyu ni huyu jamaa huyu mdosi kweli kweli. Vijana wanasema. Kwa mambo yalikuwa sio mabaya hivyo. Nilimwomba Mungu baada ya form 6 nikasema sitachukua hela tena kwa wazazi wangu. Bwana tumalizane kabisa, kwa sababu nilikuwa na vita vya wokovu na wazazi. Na Bwana akanitendea. Kwa hiyo akanisomesha miaka 5 yote safi. Ninamshukuru kwa hilo. Sasa kwa hiyo tukikaa hivi pale chuoni sisi tunaongea tu, nawasikiliza tu wadada, nachombeza vitu vyangu mle. Maneno akaenda, naona huyu mbinafsi huyu, piga pembeni. Hapo hata sijaanza kuomba. Kuna chujio tu, kimcheki huyu. Yaani mtu anasema tu hivi, yani anajiangalia yeye tu. Sema hapa hii hatari. Lakini usikate tamaa, bado wapo wasio na ubinafsi. Bwana akanipa huyo hapo. Sushangilie sasa. Si umeshajua chujio? Nimekuwa mjanja toka zamani. Sifikiri nimeanza leo. Kama Mwalimu Asa alivyoanza kuitisha semina za ndoa chuoni. Unafikiri alipochagua alitumia vigezo gani? Vya msingi. Jina la Bwana libarikiwe. Na labda tu nikwambie alisahau kusema hata sababu ya yeye kuja JCC, alisikia kuna mtu mmoja huwa anafundisha yuko vizuri kwenye mambo ya ndoa, ndo akaja, ndo tukakutana, tukaongea. Ndio kilichotukutanisha. Kwa mimi na yeye, moja ya kitu ambacho inatuunganisha ni umuhimu na msisitizo kwenye ndoa imara. Uko mahala sahihi. Sasa njia pekee Ya kuweza kuua ubinafsi ndani yetu ni kwa kuiruhusu Injili iliyovuviwa na Roho Mtakatifu ibadilishe mioyo yetu. Hamna namna nyingine. Injili inaweza ikakufanya uwe mnyenyekevu, usikie ndani yako kutosheka. Amina. Kwa sababu umemnywa Yesu, na inakufanya uwe huru kufanya matendo mema kwa mwenzi wako hata kama wewe hujapata unachotaka. Ni Injili pekee itakufikisha kiwango hicho. Yaani ulitarajia kitu fulani nikipate kwenye mahusiano haya, haukipati kama ulivyotarajia. Injili kwa kumnywa Yesu na Yesu kubadilisha nia zetu za ndani na kufisha utu wetu wa kale, ndo kitu pekee kitakachoniwezesha. Sipati nilichotarajia, nilichotamani nikipate bado sikipati, lakini pamoja na hivyo mimi bado nitatoa ninachotakiwa kutoa. Ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu pekee. Mtu mmoja ananielewa? Na ndicho hicho kiwango tunachokichuchumilia wana wa Mungu. Haleluya. Furaha yangu katika ndoa isitokane na nini anafanya mke wangu, itokane na nini ninamfanyia mke wangu. Kwa nini ninafurahi? Nina fursa ya kumhudumia na kufanya kile ninachotakiwa kufanya, yale majukumu na mahitaji tuliyoyaona asubuhi. Furaha yangu iwe yale majukumu yote mahitaji matano ya msingi nimepata pa kuyafanyia exercise. Ndio furaha, nifurahi kwa sababu ninafanya hivyo, na yeye afurahi kwa sababu anafanya hivyo. Furaha yangu isitokane na yale anayoyafanya. Kristo ni mkubwa mno, amenipa utimilifu, yatosha utimilifu ulio katika Kristo Yesu. Na ndio maana ndoa ni ya watu waliomjaa Yesu. Tukimjaa Yesu tutakuwa na furaha wote. Sio kwa sababu hakuna changamoto na mapungufu, ni kwa sababu furaha yetu haitokani na nini mwenza anafanya. Furaha yangu inatokana na nini Yesu amefanya. Na nikifikia hapo nitatoa ninachotakiwa kutoa bila kujali mke wangu amefanya wajibu wake au hajafanya. Ndio maana nilisema kila mmoja apambane na mechi zake za nyumbani. Nikiwa naongea na watu walio kwenye changamoto hasa ya ndoa, hivi ndio wanauliza. Mimi siwaulizagi. Kwa hiyo sasa mwenzako fanya swali langu la kwanza nauliza, wewe umechangiaje kwenye hiki? Nataka wewe ujue, mimi nijue mchango wangu ni upi kwenye hiki. Ni focus kwenye mchango wangu, ni si focus kwenye mchango wa mwenzangu. Kwa sababu ubinafsi una namna utakufanya, utanifanya nisiaone ya kwangu. Sasa kwenye kutibu wa ugonjwa nijikite kwenye ya kwangu, maana hayo nina uwezo wa kuyabadilisha. Haya ya mwenzangu ni Roho Mtakatifu na yeye mwenyewe wakikubaliana, lakini haya ya kwangu nina uwezo wa kuyabadilisha ninapokubaliana na Roho Mtakatifu. Sina mamlaka ya kumlazimisha mke wangu akubaliane na Roho Mtakatifu juu ya jambo fulani, isipokuwa kwa njia ya maombi na ushauri na neno. Lakini nina nafasi 100% ya mimi kukubaliana na nini Kristo anataka nifanye. Alikufa kwa ajili ya wote ili sisi tusiishi kwa ajili yetu sisi wenyewe, bali kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Na hii ina kati ya cross mahusiano yote, sio ya ndoa tu. Nimesema ukiitumia hata kwenye mahusiano na watu wengine, utajenga urafiki imara, utaaminika na social capital yako itakuwa, utakuwa na marafiki wengi wazuri, sio wa mangamngam. Nimesema hivi, haya yanawezekana tu kwa nguvu ya Injili. Semina za kitchen party zisizo na msingi wa Injili hazitasaidia na kuponya ndoa. Maudhui yanayotolewa ya kusema hey, mwanaume akija beba hiki, fanya hivi, kuna wengine hata it's not a big deal. Msingi ni hapa. Twende kwanza kwenye msingi. Tunaelewana? Tushughulike na msingi. Uwa ubinafsi. Mwambie jirani yako ubinafsi lazima ufe katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, naja mbele zako. Nimetambua adui mkubwa wa mahusiano ni ubinafsi wangu. Nisaidie Kwa Roho wako Mtakatifu nishinde ubinafsi, niwatangulize wengine na mambo yao. Nisaidie Bwana. Amen. Amina.